Na kwa muda huu hapa nakwenda kuungana na kocha wa Tausi FC ambaye atatueleza mchezo ulikuwa wa namna gani. Mwalimu, habari za wakati huu?
Salama.
Na pole kwa mchezo.
Nashukuru ndo matokeo. Kwa kuanza nadhani wachezaji wangu wali lose concentration kipindi cha pili na ndio maana tumeweza kupoteza magoli. Kama uliona magoli ya mchezaji binafsi, sio ya timu, ku lose concentration ndio imesababisha tumeweza kuwapa nafasi na wameweza kututumia. JKT ni mpinzani mgumu, sio kwetu tu, ni kwa kila mtu. Ni timu kubwa kama unavyojua, ni timu kubwa Tanzania na wachezaji material national teams. So tulijiandaa kukabiliana nao na kama mlivyoona mechi haikuwa mbaya sana, ilikuwa imebalance, ni matokeo tu ya mpira.
Mechi nyingine hii mnapoteza mchezo, mnapoteza alama. Je, ugeni kwenye ligi umesababisha nyinyi kuwa na ukame wa kupata ushindi katika timu?
Na ugeni umechangia, tuna vijana wengi wadogo, tukiongeza senior team, senior players hawawezi kuzidi hata wachezaji wawili kwenye timu yetu. Kwa hiyo ugeni nadhani umechangia mkubwa, lakini jinsi tunavyoenda the process inaonekana ya timu sio mbaya. Nadhani tutaunga baada ya mchezo huu unaokuja, sidhani kama tunaweza tukaona matokeo haya, sidhani.
Bila shaka dirisha la usajili limefunguliwa, mnaweza kuongeza risasi nyingine katika timu.
Na hiyo ni swala management. Ila kwa sisi tunaona tumejitosheleza, tunaweza kufanya kitu kwa michezo inayokuja mpaka mzunguko wa pili.
Shukran sana.
Asante.
Ni kocha wa Tausi huyo ambaye amemaliza hapa kuzungumza naye, akizungumza akielezea kwa namna gani ambavyo mchezo ulikuwa. Na wakati huu hapa nakwenda kuungana na kocha wa JKT Queens. Mchezo mwingine tena, alama tatu kibindoni. Ushindi una maana gani?
Ushindi unaendelea kutupa kujiamini na kuweza kufanya vizuri katika michezo inayokuja mbele yetu.
Tausi wamewapa mechi bora kiasi gani kwa siku ya leo?
Kiukweli ni mechi nzuri, ni mechi ya kiufundi ambayo wenzetu walikuja wametuletea mechi hiyo, kwamba tumewaona muda mwingi walikuwa wakicheza kwenye mid block sana, wanatuzuia, na bahati mbaya na kwamba sisi hatukuweza kugundua mapema, tukaanza kutumia njia za pembeni. Lakini niseme tu kwamba baada ya second half kurudi tuliamua kwamba kuhakikisha kwamba tunatengeneza nafasi nyuma ya defense tuweze kuitumia ili tuweze kupata magoli, na tulivyoangalia kwamba kwa kipindi cha pili kitu tulivyofanya tuliweza kutumia hizo nafasi na kweli tukapata goli.
Iliwachukua zaidi ya dakika 45 kupata goli la kwanza. Wapi mlikuwa mmeona changamoto ama Tausi FC walikuwa wamewazidi sehemu gani?
Kiukweli walikuwa very compact, walikuwa compact sana kwenye kudefend, kwa hiyo wametuchallenge na nashukuru kwamba wameweza kutuonyesha kwamba ni jinsi gani kama tukikutana na timu kama ile ni jinsi gani tuweze kucheza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hiyo compactness waliokuwa nayo, walikuwa wanacheza kwenye mid block, lakini vile vile mpira ulikuwa unasogea wanaenda mpaka kwenye low block. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana sisi ku penetrate na kufunga. Lakini baadaye ni kwamba walifanya makosa, walikubali kutufata na tukaweza kutumia eneo la nyuma ya uwanja kwa goli la pili. Lakini goli la kwanza nafikiri ilikuwa ni set pieces, kipa akashindwa kucheza, then tukamalizia. Lakini goli la pili ni kwamba walitupa nafasi nyuma ya defense yao, kwa hiyo tukaitumia tukaweza kupata goli.
Dakika tatu, alama tatu muhimu zimewasogeza kwenye msimamo, kwenye kilele cha msimamo wa ligi kuu. Hii ina maana gani na tutarajie kitu gani kutoka kwa JKT Queens?
Sisi ni mabingwa watetezi na bado tunatamani kuwa mabingwa tena kwa kipindi hichi. Kwa hiyo kupata hizi pointi tatu zinatupa uhakika wa kwamba tunakaribia kwenye hiyo mission yetu ambayo tunayo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hii imeturudishia confidence, imeturudishia kujiamini kiukweli, na naamini kabisa next match huenda tukapata matokeo mazuri zaidi ya haya.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, hayo yalikuwa ni ya kocha wa JKT Queens, ametoka kuzungumza hapa na JKT Queens wameendelea kusogea katika msimamo, katika kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake. Kinachosubiriwa hapa ni kuendelea kung'ang'ania kupata alama tatu muhimu katika kila mchezo ili waweze kuendelea kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake. Kutoka hapa Meja Jenerali Isamuhyo, jina langu ni Ruqayya bintu Ambugita. Endelea kutazama Azam TV, burudani kwa wote.